Vanny Boy kutokea Wasafi ametangaza kufunga ndoa na Paula Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja, na hii imetokea baada ya kuandika ujumbe kupitia Insta story yake kuhusiana na ndoa hiyo. Na mwisho wa siku bana, mbanga zikawa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii na taharuki ikawa ni kubwa sana kuhusiana kile ambacho watu wengi waga walikuwa wanadhania kwamba labda ipo siku mtu mzima Rayvanny Vanny Boy atarudi tena kwa Faima ama Fayvanny. Mwisho wa siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwenye kile ambacho alikuwa amekiandika mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ama baadhi ya Watanzania wapo njia panda kuhusiana kile ambacho alikiandika mtu mzima Rayvanny, ni kwamba je, hiyo ndoa ambayo ameitangaza atafunga na Paula Kajala ama atafunga na Fayvanny? Na hapo ndipo ambapo mbanga zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana kile ambacho Wakurungu wamejaribu kukiwaza, na watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana, wakasema kwamba kama kweli basi Rayvanny Vanny Boy ameamua kufunga ndoa na Paula Kajala, basi afanye kweli, kwa sababu mwisho wa siku bana, kile ambacho watu wengi huwaga namwangalia Fayvanny anakipitia katika kipindi hiki, situation ambayo anaipitia mawazo na nini na nini, wakasema kwamba ingekuwa katika upande wa Paula Kajala, basi Paula Kajala bana angekunywa sumu kabisa kabisa kabisa. Na Wakurungu wakasema kwamba wanamshauri sana mtu mzima Vanny Boy bana ajaribu basi kumwangalia kwa jicho la pili Paula Kajala, yani asije akamwacha kabisa, kwa sababu madhara yake ambayo yanaweza katokea baada ya kuachika Paula Kajala anaweza kaa ni makubwa sana zaidi ya Fayvanny. Mpaka sasa hivi Fayvanny kupitia mitandao ya kijamii watu wengi sana wakawa wanajadili saikolojia yake ama mwelekeo wa akili yake, inaonekana kama kuna kitu ambacho amekuwa akikipoteza, ama zaidi ya siku ambazo zinazidi kwenda saikolojia yake imezidi kuharibika kinoma noma. Sasa mwisho wa siku bana, watu wakawa wamezungumza vitu vingi sana, lakini kubwa kuliko ni kuhusiana na juhudi zote za Fayvanny kwenye kuhakikisha kwamba anamrudisha mpenzi wake huyo ama mzazi mwenzake, anamzungumzia mtu mzima Vanny Boy Rayvanny kutokea Wasafi. Na mwisho wa siku mambo akawa ni mengi sana kupitia mtandao wa kijamii. Watu wakasema kwamba kuna kipindi ambapo kuna zile sauti ambazo zilivuja ama voice note ambazo zilivuja ikisikika sauti ya Fayvanny akiwa anamuelekeza dereva bodaboda kwa ajili ya kwenda kuwafuatilia ama kuwachunguza mtu mzima Rayvanny pamoja na Paula Kajala kwenye apartment ambayo walikuwepo. Kwa mwisho wa siku watu wakasema kwamba zile ni juhudi nyingi sana ambazo alikuwa anazionyesha Fayvanny kuonyesha kwamba bado ana mapenzi ya dhati kabisa na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Kwa mwisho wa siku kile ambacho amekitangaza ama amekiannounce mtu mzima Vanny Boy kuhusiana na ndoa, wakasema kwamba kama kweli basi atafunga ndoa na Paula Kajala, basi kwa 100% saikolojia kwake Fayvanny inaenda kuharibika zaidi na zaidi na zaidi, yani kwenye kile ambacho kinaendelea, kwa sababu juhudi zake bana zinaonekana kama zimekwama kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo nikusogezea kile ambacho amekiandika mtu mzima Vanny Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram, hususan Insta story yake, si ndio? Akasema kwamba can't wait for my wedding, na kile ambacho amekiandika watu wakasema kwamba yes, hapa kuna ndoa ambayo inakuja sasa. Watu wakawa wameweka salakalawe, ni nani na nani ambaye anaweza kufunga ndoa na mtu mzima Vanny Boy? Je, ni Paula ama Fayvanny? Na mbaga zikawa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Bana, hii nimekusogezea kupitia KIM Media, na hakikisha kwamba usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini. Na hii tunaitaga ni zaidi ya story, ni zaidi ya burudani kupitia KIM Media. Hii ni chimbo pekee kabisa in town ambayo nakusogezea mastori yote makali kupitia mtandao wa kijamii, story zote kale ambazo zinafanya vizuri sana kupitia social media zinazo make headline kina manoma, sita kusogezea alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Comment yako na like utakuwa umeisha kina manoma kwenye kile ambacho tutakuwa tunakitazama na kusikiliza kupitia KIM Media, alafu pia itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Thomas Rogers, nifuate kupitia Instagram, utakuwa pia umetisha kina manoma, lakini pia usisite kutufollow kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kina manoma pia, si ndio? Yes, sasa sikiliza, katika mwaka huu 2021 wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba naelekea kitaani kusakura A na B kuletea sinye ujazo wa burudani. Nazungumzia kwamba C yenye exclusive story ambazo zinafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii na kusogezea, alafu unakuwa na kwanza kabisa kutazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Sasa hakikisha kwamba kila siku unaendelea kupata mfululizo mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia KIM Media kwa kuendelea kusubscribe, pia kugusa alama kengele hapo chini, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Share kile ambacho unatazama kwa shikaji zako, utakometisha kila mwanoma. Mimi naitwa Thomas Rogers. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.